Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa fainali ya Ngao ya Jamii ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club, ambapo kuelekea katika mchezo huo ni mchezo ambao unavuta hisia za mashabiki wengi kwa sababu ni mchezo wa kwanza kwa ajili ya kufungua ligi mpya, ligi ya msimu wa mwaka 2022 2023. Kwa mara ya kwanza Yanga wamefanya sajili, Simba wamefanya sajili, wanakwenda kukutana tena, huku kocha mkuu Mohamed Nasreddine wa kikosi cha Yanga anakwenda kukutana na Simba kwa mara ya sita. Zora ni mara yake ya kwanza kucheza mchezo wa kiushindani akiwa na klabu ya soka ya Simba na anakwenda kukutana na dabi ngumu sana. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaikubali klabu ya soka ya Yanga na utaamini Yanga itapata ushindi mbele ya Simba Sports Club, hebu gonga like kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaamini Yanga itaibuka na ushindi wa goli ngapi mbele ya Simba Sports Club? Na kama unaamini Simba atashinda, hebu nenda ka like video hii, na kama unaamini Yanga atashinda, hebu like video hii kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaifuatilia mechi hii ukiwa nchi gani ama maeneo gani? Nenda eneo la comment ka comment, utakuwa umetisha kinoma. Kuelekea katika mchezo huu, Yanga ndiye bingwa mtetezi wa kombe la Ngao ya Jamii. Kumbukwe msimu wa mwaka 2021-2022 alifanikiwa kuwafunga Simba Sports Club kwa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Fiston Kalala Mayele. Kwa maana nyingine tena, Yanga Sports Club anakwenda kukutana na Simba wale wale ambao waliweza kuwatungua katika fainali ya Ngao ya Jamii msimu wa mwaka 2021 2022. Na msimu uliomalizika Yanga na Simba zilikutana mara nne kwenye ligi, mara mbili, fainali ya Ngao ya Jamii mara moja na kombe la Azam Sports Federation Cup mara moja. Yanga alifanikiwa kushinda mara mbili na kwenye ligi walifanikiwa kutoa sare michezo miwili, yani Simba na Yanga kwenye ligi hakuonekana mbabe, lakini katika mashindano haya mengine Azam pamoja na Ngao ya Jamii Yanga alionekana mbabe. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba msimu uliomalizika Yanga alikuwa mbabe mbele ya Simba Sports Club. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kupitia kwa kocha mkuu Mohamed Nasreddine Nabi ameweza kukitangaza kikosi cha Yanga ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Kabla ya kwenda kukitazama kikosi hiki, ngoja tukawajue majeruhi ambao kocha huyu ameweza kuwathibitisha kwamba watakwenda kukosekana katika mchezo huu. Mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni Crispin Ngushi ambaye alifanyiwa operation ya goti, bila kusahau mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana, mchezaji wa Yanga Sports Club ni Jesus Ducapel Moloko ambaye aliumia katika mchezo wa kirafiki wa Yanga dhidi ya Namungo, bila kumsahau Lazarus Kambole, mchezaji mpya huyu ambaye alisajiliwa Yanga akitokea Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, naye pia aliumia katika mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo ukiwa ni mchezo wa kujiandaa na ligi kuu ya NBC pamoja na mchezo huu wa fainali ya Ngao ya Jamii. Kwa hiyo wachezaji watatu tu ndio watakwenda kukosekana, lakini wachezaji wengine wote wako fiti, wako tayari kwenda kumenyana na Yanga na Simba Sports Club. Tukienda kuanzia, hichi ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Kama kawaida, kocha Mohamed Nasreddine Nabi anakuja na mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao anausudu na anapenda kuutumia. Kama kawaida, golini atakwenda kuanza Djigui Diarra, the screen protector, miongoni mwa magolikipa ambao anafanya poa sana kunako kikosi cha Yanga. Basi Diarra atakuwa na kazi ya kuzuia lango lake lisiweza kutikiswa na Simba Sports Club. Lakini mabeki wanne wa Yanga Sports Club ni kama ifuatavyo. Fullback namba 2 wa kikosi cha Yanga atakwenda kuanza Jumaa Shabani Sodaya Bemba, huku fullback namba 3 atakwenda kuanza Kibwana Shomari. Namba 4 wa klabu ya soka ya Yanga atakwenda kusimama Bakari Nondo Mwamnyeto, huku namba 5 atakwenda kusimama Dickson Job. Na viungo wawili wa juu wa klabu ya soka ya Yanga, nambari 6 atakwenda kusimama Yani Kibanga la Litombo, mzee wa kazi chafu, na namba 8 wake atakwenda kusimama Khalid Aucho Ustazi, atakwenda kusimama namba 8. Kwa hiyo ndio viungo wawili wa juu wa klabu ya soka ya Yanga. Na mawinga washambuliaji na kiungo mshambuliaji mmoja kwa upande wa namba 7 wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club atakwenda kuanza Stefan Aziz Ki, huku namba 10 atakwenda kuanza Faisal Salum maarufu kwa jina la Fei Toto, na nambari 11 ni Bernard Morrison mtukutu huyu. Au ndio viungo wa juu watatu wa Yanga ambao watakuwa na kazi kubwa ya kuifungua safu ya ulinzi ya Simba Sports Club. Na kama kawaida striker ama mshambuliaji wa Yanga ambaye atakwenda kuanza ni Fiston Kalala Mayele. Tutakwenda kushuhudia vita ya Henock Inonga pamoja na Mayele kwa mara nyingine tena. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Hebu aenda eneo la comment kwa kikosi hiko. Yanga ataibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante, bye bye.